Sema kama si Sifuna basi Ruto arudi. Wakamba nao wanasema kama si Kalonzo basi afadhali Ruto afanye nini? Arudi. Na ndio naambia ndugu zangu ambao wako one term, hata wengine wanaimba but mahali wako, mimi nataka nawahurumia sana. Sisi watu wa two term, we have got already presidential candidate. Kitu ambayo imeanza tu kuleta shida ni deputy tu. Deputy inaleta shida, lakini presidential candidate tunajua ni nani. So mimi nataka kuambia watu wa upinzani, msipojipanga mkae strong, tutawapita kama we, sijui kama mtapatikana. Na mnajua jinsi venye tumejipanga, tuko sawa na tuko tayari. Mimi nataka kusema hivi, na ndugu zangu ambao wanasema ati ukiona umati ati hiyo ndio kura, mimi nataka kuambia tukiwa hapa kama Ikolomani, wakati utapokuwa unaenda mbinguni na uone mko wengi hiyo barabara, toka. Hiyo ni unaenda hell. Hiyo si ya kwenda mbinguni. Naambia ukweli, barabara ya kwenda mbinguni kwangi na watu wengi. Hii yenyu mmejaza hii, ati mtu akishuka, kama ameshuka Kenya saa hii, ukimuuliza akiona tu venye Sifuna anajaza uwanja, utasikia Sifuna ni kaa atakuwa president, na kitu ambayo iko. Mimi nataka kuambia hivi saa hii, Yesu Lawyer, wakati wewe unaongea hakuna mtu
Watu wa Sifuna,
Order, order, order.
anakuongeleshanga, unasikia?
Order tafadhali, yes lawyer, yes. Order.
We.
Tuko na dakika moja.
Haya, mimi nataka kusema hivi
Order. Order. Order.
saa hii venye mambo imejipanga, tumejipanga na serikali vizuri, na tunataka kuendelesha miradi. Ikifika 2027 mwezi wa 8, tunataka Mau Summit ikuwe imeisha, railway imeisha, whereby Ikolomani nitakuwa natoka tu hapa dakika 2 niko Butere. Kutoka Butere mpaka Ikolomani ni 30 bob, niko kwa nyumba. So mimi nataka kuambia tuko tayari na tunajipanga na tuko na sera. 2027 airport ya Bungoma itakuwa imeisha. Sifuna atakuwa anatumia kushuka huko. Asanteni.